Jioni ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia rehema pamoja na neema kuweza kuwa live ninapokuletea program hii, tafsiri ya ndoto yako. Madhumuni ya program hii ni kuweza kutafsiri ndoto yako na kukusaidia. Kama vile mimi husema kila wakati, ndoto ni ya maana. Usiwahi puuza ndoto yako, kwa sababu Mungu bado anaongea hata kupitia ndoto. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International kutoka pale Utawala. Mungu akubariki. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu ya watu wale wa wengi wenu ambao wananitumia tafsiri, I mean, wanataka kuelewa maana ya ndoto zao. Nashukuru kwa sababu pia ya wapendwa kutoka Tanzania, majirani wetu. Mungu awabariki sana. Kuna ndoto nilitafsiria huyu mmoja aliyekuwa anaitwa Concepta Moseti jana, kuhusu ndoto hiyo ya kuota anakimbizwa na anaona akienda tu, anazunguka na pia akiwa anacheka, kutoka Kisii. Na sasa hii ndio ujumbe amenitumia. Anasema, mimi ni Concepta kutoka Kisii, niliota ninakimbizwa na mzee mwenye sijui, lakini nilikuwa nikikimbia. Hii ilikuwa ni ile ndoto yake ya jana, na leo hii amenitumia ujumbe akipongeza. Anasema hivi: "Thanks Pastor, ni ukweli kabisa umeniambia. Sijui nifanyeje sababu mimi ninaota ndoto mingi mingi kwa siku moja." Yaani kwa usiku moja anaota ndoto mingi, alafu anasema kwa siku moja, na maana yake sijui. Wakati ninaomba, maadui niko nao ni wengi, hata kwa biashara. Niombee sana, hata mandugu zangu wananidharau. Niliwalea, lakini niombee nipate amani na watoto wangu. Nataka nimtolee Mungu aonekane, nipe namba. Concepta Moseti, Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Furaha yangu ni kwamba umeelewa ndoto, tafsiri ya ndoto yako, na umeona kabisa yale niliyokuambia ni ya kweli. Ninakuombea Mungu akubariki na ninakuombea Mungu akupe ushindi juu ya ndugu zako. Hii nataka nikwambie, hata unapoona ndugu zako wanakudharau, sio kutaka kwao, ni ile roho ya uchawi inapigana na familia. Nilikueleza katika tafsiri ya ndoto yako, kuna msingi mbaya, kuna msingi mbaya katika familia yenu ya kiuchawi. Sasa ile msingi ndiyo inapaswa kuharibika, na inapoharibika, amani na upendo itarejea kwa familia yenu. Utakuta ndugu zako wanakuheshimu, mnaheshimiana. Sasa kwa neema Mungu amenipa, ninavunja hiyo roho na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe na ndugu zako heshima itarudi na watoto wako utawalea vizuri. Mungu akubariki. Na pia nimeona ukisema nikupe namba yangu ili ukaweze kumtolea Mungu. Barikiwe sana kwa sababu ya mchango wako unapoamua pia kusupport huduma hii. Mungu akubariki. Ni namba yangu nafikiria umeipata. Mungu akubariki kwa kile utakachotoa, itasupport kazi ya Mungu. Barikiwe sana na Mungu akutendee mema. Nafikiria tutaongea baadaye. Sasa ninataka kutafsiri kuhusu ndoto hii. Ninaona pia kuna mwingine amenitumia, okay, Precious Munuo, unaniambia ya kwamba unaota unang'oa meno lakini mengine yanaota. Okay, hiyo tutaongea, nitakusaidia. Alafu pia kuna huyu amenitumia na ndoto ambao ndio ninataka nitafsiri. Anaitwa Epiphany Moses, nafikiria huko Tanzania. Nafikiria huko Tanzania. Ninaomba unaponitumia tafsiri, unataka kuelewa ndoto yako, basi naomba tu unifanyie favor, uwe ukiniandikia jina lako, andika ndoto yako kwa ufupi, Alafu pia uniambie uko wapi, niambie uko wapi, na Mungu atakubariki, kwa sababu naona Watanzania wanatufata sana. Tanzanians, Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Sasa Epiphany Moses unasema, naomba kujua ukiota unalishwa nyama moja kubwa ina maana gani? Umeota unalishwa nyama moja kubwa, unataka kuelewa maana ya nyama, unaota na nyama. Sasa Epiphany, nimetengeneza kipindi hii ama mafundisho haya, tafsiri ya ndoto hii ya nyama, nimeiweka ikawa pana kidogo ili nikaweze kuwasaidia wale wengine ambao wameota wakila nyama. Kwa hiyo nitatafsiri ndoto yako tunapoendelea. Kwa hiyo kuwa makini na unisikize kwa makini, utaweza kuelewa ndoto yako. Sasa kuota unakula nyama katika ndoto sio nzuri. Unapoota ukila nyama sio nzuri kabisa. Tunasema a dream about eating meat is a bad omen. Ni kitu ambacho sio kizuri. Hiyo ni kitu cha kwanza nataka uelewe. Jambo la pili, inaonyesha uko kwenye kifungo. Hiyo unakula piece moja ya nyama, mama umeletewa nyama kwenye sahani unakula, inaonyesha kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa kwa maisha yako, sio jambo nzuri. Sasa inaleta kifungo kwa maisha yako. Unapoota ukila nyama inaleta kifungo, inamaanisha kuna kifungo kwenye maisha yako. Sasa ni kifungo gani? Hii ni kifungo ambacho italeta matatizo kwenye ndoa yako. Number one, utakuta kwamba ndoa yako kuna matatizo, ndoa yako kuna magonjwa, kwa familia yako wewe na watoto wako, kama una jamii italeta magonjwa, italeta mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili pia inaweza ikasababisha kifungo cha kifedha, ya kwamba wewe na fedha hampatani, pesa inakuwa vigumu kutulia kwenye mikono, unakuwa na maisha magumu na inakuletea madeni, na madeni haya yanatokana na roho ya magonjwa ambayo yamekuwa yakikumba maisha yako. So unajikuta kwenye madeni, inaleta kifungo cha fedha. Sasa wacha nikuonyeshe maana tafsiri ama maana ya wewe kuota ukila nyama ina maana gani? Number one, unapoota unakula nyama, elewa ya kwamba umerogwa. Umerogwa. Kuna uchawi unaofanya kazi kwa maisha yako. Kuna mtu amekuroga, kuna uchawi kwa maisha yako. Number one, nataka uelewe ni kwamba jambo la kwanza ama jambo la msingi, nyama unayekula kwenye ndoto sio nyama ya ng'ombe, sio nyama ya mbuzi, sio nyama ya kondoo ama ya kuku. Hapana. Nyama unayekula kwa ndoto haikui nyama unayedhania. Ni nyama ambao ni nyama za kiushirikina, wala nyama za watu. Na hiyo ndio sababu unakuta kuna mtu kwa mfano anaota amekula nyama, amekula matumbo, akiamka asubuhi ana mate chungu, mate mdomoni ni machungu, ina ladha mbaya, anakuwa na ladha mbaya kwenye kinywa chake. Nafikiri mtazamaji wangu umewahi hisi kitu kama hiyo, umewahi pitia baada ya ile ndoto uliota unakula ukaamka unasikia ladha kwenye kinywa chako sio kizuri, ama mate ni machungu na ndio umetoka kuamka. Na hii sio uchungu wa nyongo, hapana. Ni uchungu kutokana na kile. Nimeona mwingine baada ya kuota hiyo alikuwa na tatizo la tumbo kufura, tumbo inavimba, anakuwa na ile hali ya kusokotwa tumbo, tumbo inanguruma, hayuko sawa, kwa sababu kile alichokula sio chakula ambacho kinafaa kuwa kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa hiyo inaonyesha kwamba ni roho ya uchawi, umerogwa. Kuna mtu anapigana nawe.
Unapokula nyama. Pia ni vita ambao haifiki mwisho. Unapokula nyama basi kuwa tayari kupigana vita ambayo haina mwisho. Yaani kwa njia rahisi niiweke hivi, utakuwa unapitia kipindi kigumu. Ukitoka kwa shida moja unaingia tatizo lingine, kabla hii haijaisha umeingia kwenye tatizo lingine. Yaani kwa maisha yako imekuwa ni pattern, kuna ule mzunguko wa matatizo, mzunguko wa vita isiyofika mwisho. Hiyo ndio hatari ya kula nyama. Yaani unazunguka kwenye tatizo, ukitoka kwa hii unaenda kwa tatizo lingine pasipo kupata suluhu. Unaweza zunguka ukaenda kwa manabii, ukaenda wapi, unakuta kwamba hamna suluhu. Kwa sababu gani? Kuna agano lililoingizwa, kuna vita uliowekewa kwa maisha yako kupitia ndoto hii ya kukula nyama. Jambo la tatu, unapoota kila nyama inaleta kile tunaita kwa Kiingereza chronic sickness and diseases, yani magonjwa zile sugu, magonjwa katili pamoja na maumivu. Unakuwa na magonjwa sugu. Magonjwa sugu, chronic disease, ni zile magonjwa ambayo haisikii dawa, taja kama kansa, magonjwa zile sugu unakuwa nayo. Na pia unakuja unakuta magonjwa sugu, unakuta kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye familia, kitu ambacho hakiondoki kwa familia. Mtu wa baba yako ana ugonjwa wa sukari, mama alikufa na ugonjwa wa sukari, yule mjomba ugonjwa wa sukari. Yaani kuna ugonjwa sugu ambao unapoiona utazama kwenye familia unakuta ni kitu ambacho ni kama pattern fulani, ni kitu ambacho kiko na kila mtu. Kwa mfano, kuna huyu mwanadada alikuwa anakaa Ujerumani. Huyu mwanadada kwenye familia yao walikuwa wanakufa na ugonjwa wa kansa. Kansa ilikuwa ina affect matiti, I mean titi moja tu. Sasa huyu mwanadada kuona shangazi ya kafa na kansa, mama yake, yani dada zake ni wakawa pia wanakufa na kansa. Kile yeye alifanya, alienda kwa daktari, akaambia daktari wake, mimi sitaki kufa kama watu wetu, mimi naomba unikate matiti yote mawili. Daktari akajaribu kumuongelesha wapi, na hakuwa na kansa. Yeye aliamua, aliogopa, akawa anaona hii ni kitu ambacho hata mimi itanipata. Akaamua akakatwa matiti yote mawili. Baada ya kukatwa na amepona, amepona kinonda, ni mzima. Amini usiamini, sasa ndio kansa ilikuja. Kansa ilikuja na ikakaa tu pale kwenye matiti yake na ilimkula, baadaye akaja akafa. Tatizo ama suluhu haikuwa ni kukata matiti. Kila alichopaswa kufanya ni kupambana. Ashatambua kuna tatizo, alipaswa kupambana na hii chronic disease, ugonjwa ambao ni sugu. Nisikize na unisikize vizuri mtazamaji, unapoona kuna kitu kinachokufuata, ukiangalia unaona uko nacho, baba yako ako nacho, mama yako kwenu nyumbani, unakuta kwamba ni kitu ni kama imekuwa ni mtindo kwenye familia, basi hicho kitu ndio tunaita chronic, ni kitu ambacho ni sugu. Kwa mfano, utaniambia dada yako ndoa yake ikaharibika, yako imeharibika, mama yako yake iliharibika, amewalea mwenyewe. Unakuta pia ndugu yako hana ndoa yake ikaharibika, unakuja kuona ni kawaida. Sio kawaida, kuna tatizo sugu kwenye familia. Kwa hiyo kukula nyama inaleta magonjwa yaliyo sugu usipokuwa mwangalifu. Jambo la nne, kukula nyama inaleta kifo cha mapema, premature death. Inaweza ikaleta kifo cha mapema kwa sababu inaleta magonjwa. Kumbuka hii nyama ni nyama ambayo imefanyiwa tambiko kwenye ulimwengu wa giza. Sasa inapoingia kwa mwili wako, haingii ikiwa ile nyama. Once imeingia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inaweza ikaleta kifo cha mapema katika maisha ya mtu. Na pia number 5, point ya tano ni kwamba kukula nyama inaleta laana na maagano ya kishetani. Laana na maagano ya kishetani ina maana gani?
Wanaweka laana unapokula chakula chao. Ndio maana Biblia inasema msile meza moja na mashetani. Sasa unapokula, unapolishwa ile nyama, unapata kwamba unaingizwa kwenye laana. Wanalaani maisha yako, wanalaani afya yako, wanalaani kizazi chako, wanalaani damu yako, yani bloodline. Katika bloodline yako kunakuwa na laana, kwenye ukoo wako kunakuwa na laana, na wanakuingiza kwenye agano. Maagano unayoingizwa ni maagano ya mateso, ni maagano ya magonjwa. Elewa hii, kuota na nyama huleta magonjwa, madhumuni yake ni kuleta magonjwa. Kwa hiyo unaingizwa kwenye maagano ambayo yataleta magonjwa yatakayosumbua maisha yako. Jambo lingine pia, namba sita, unapoota na nyama, kuota unakula nyama, maana yake pia ni hii, unarithi matatizo ya kifamilia. Kuna matatizo ya kifamilia unayoridhishwa, inaletwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakuja unakuta unarithi vitu ambavyo wewe hauvielewi. Maombolezo I think 7:8 inasema kwamba baba zetu walifanya dhambi lakini sisi hatuko. Yeremia anasema katika kitabu cha Maombolezo, baba zetu walifanya dhambi lakini sisi hawapo, sisi watoto ndio tumebeba maovu yao. I think wacha ni kusomee hiyo kitabu cha Maombolezo Yeremia ili tukaweze kuelewa vizuri. Maombolezo Yeremia 5 mstari wake wa 7 inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hawapo. So unakuja unakuta sisi ndio tunaridhishwa, tunarithi maovu yao, na hiyo ni kitu tunapaswa kukataa. Kwa hiyo kuota na nyama ni kurithi matatizo ya kifamilia. Kama babu alikuwa mlevi, kijana yake akaja akawa mlevi, baba yako akaja akawa mlevi, sasa ndugu zako amekuwa walevi. Yani inakuwa ni pattern ambao unaridhishwa. Kama ni umaskini ilianzia kule, unakuja unakuta unaridhishwa, unarithi matatizo yale. Na hiyo ndio mambo tunapaswa kukataa kwa jina la Yesu. Hatutabeba maovu yao, hatutabeba matatizo yao. Kama waliishi maisha ambayo haikupendeza Mungu, kama walikumbwa na matatizo, magonjwa ambayo ni katili, mpendwa, haupaswi kubebana na hiyo laana ama matatizo ya kifamilia. Alafu pia unakuja unakuta maana nyama kwa ndoto inatumika kuleta kile tunaita setback kwa maisha yako. Setback ni kwamba siku zote hautakuwa unasonga mbele. Ukijaribu kusonga mbele unarudishwa chini, ukijaribu kuinuka unarudishwa chini. Unakuta chochote unafanya kwa maisha yako kinakuwa hakifaulu. Bidii unayo, akili unayo, una maono ya kufanya mambo makubwa, ideas unayo, lakini wengine utawasaidia, unaweza washauri vile wanafanya, wanafaulu, lakini wewe ufaulu. Unawashauri wanafanikiwa, lakini kwako inakuwa ni vigumu, so inaleta setback, wewe huwezi ukasonga mbele. Sasa nyama kwa ndoto ni ishara ya kuonyesha kuna sacrifice, kuna tambiko ama kuna ile dhabihu iliyotolewa. Kuna ile dhabihu ambayo inatolewa kwenye yale madhabahu. Kwa hiyo unapoletewa inakuja kuathiri maisha yako. Nyama kwa ndoto pia ni symbolic ama inaonyesha ishara ya tambiko. Tambiko ni ritual, ni tambiko imefanywa. Sasa imefanywa, imetamkiwa ile nyama ya kwamba fulani. Na uelewe hii, hiyo nyama unayoona ambao wakati unapoila, jua ya kwamba aliyeifanya hiyo umeona kwa ndoto, basi ni mtu alikuja real, alikuja akakupea. Niliwapea mfano jana, huyu mtoto ambao mama yake anasema mtoto alikuwa hali saa zote, mtoto anasema kwamba ameshiba, lakini mama akawa usiku anasikia mtoto wake anatafuna mdomo ni kama anakula akiwa amelala. Nilipokuwa naongea na mtoto akaniambia yeye huwa anaona Nani huyu shosho wa Tanzania mnaita bibi, anakuja anamletea nini chakula anakula. So mtoto kwenye ulimwengu wa kiasilia ameshiba, katika ulimwengu wa rohoni anakula, ulimwengu wa kimwili hawezi akala juu ameshiba. So inakuwa ni hatari, na ilikuwa ni kitu cha kumuhusisha huyu mtoto katika ulimwengu wa kiuchawi. Maana yule bibi yake ama shosho wa Tanzania, najua wa Tanzania mnaita bibi, Kenya hapa tunaita nyanya, na lugha rahisi wa Kenya wanielewe ni shosho. Shosho. Sasa unakuja unakuta shosho yake ama huyu bibi yake alikuwa ni mchawi, so alikuwa anataka kupitisha uchawi kwa huyu mtoto. Kwa hiyo ni ritual. So unapokula nyama, elewa ya kwamba itakufanya ukiahidiwa vitu haupewi, utaahidiwa kazi na utapata ile kazi. Inakuwa ni promises ambazo hazifaulu. Unaahidiwa usaidizi, ina bounce, kwa sababu nia na madhumuni ya aliyekupa hii nyama hakutaka ufaulu. Inaleta soro ama masikitiko, huzuni na kifo cha mapema, kwa sababu ndoto ya nyama, ile nyama ile nimetoka kusema sio nyama ya wanyama, bali ni nyama ya binadamu. Kwa hiyo inaleta matatizo kwenye mwili wako. Jambo lingine pia, nyama hutumika kufunga mtu katika ulimwengu wa kiuchawi. Unapolishwa ile nyama, elewa ya kwamba inatumika kama kamba, inatumika kukufunga ni kama mnyororo, inakufunga, inakuunganisha na ulimwengu wa kiuchawi, inakufunga ni kama pini ama kama msumari umegongelewa kule. Kwa hiyo kusonga inakuwa ni ngumu. So hii sio kitu cha kuchezea. Unapolishwa ile, wanakuunganisha katika ulimwengu wao, kunakuwa na that connection kati yako na wao. Jambo lingine na pia nataka uelewe madhara yake kwa maisha yako unapokula nyama, iwe ni piece moja ama ni umewekewa kwa sahani kiasi gani. Nataka nikuonyeshe madhara yake unapoikula. Mpendwa, unapokula nyama, basi hatari yake ni kwamba inafanya nini? Inaonyesha ya kwamba destiny yako, hatima yako imeibiwa. Your destiny, hatima yako imeibiwa. So unakuja unakuta kwamba maisha yako utang'ang'ana, maisha yako utakaa kwenye mateso na hautafanikiwa. Epiphany Moses, elewa ya kwamba hiyo nyama ulikuwa unakula, hiyo piece moja kubwa, ni tatizo unaloletewa kwa maisha yako, ambao kama hautaamini Mungu itakuwa vigumu kuondoka ndani yake, kwa sababu ni tatizo moja but itakuwa ni kubwa, itazaa, italeta matatizo mengi katika maisha yako, kumaanisha hatima yako imeibiwa. Jambo la pili, kuota na nyama inamaanisha kwamba umepagawa na roho za kiuchawi. Kuna roho ya uchawi iliyokuingia. Alafu pia unapoota unakula nyama, elewa ya kwamba ina maana unakula sumu. Ile ni sumu, inapoingia kwa maisha yako itaathiri maisha yako hii ya kimwili, afya yako, na pia itaathiri hata hatima yako baadaye, kwa sababu ni sumu. Alafu pia unapokula nyama, basi tarajia hii, unapoota unakula nyama kwenye ndoto, hautakuwa na baraka za kudumu. Hautapata baraka za kudumu. Baraka zako zitakuwa zinakuja dakika kidogo inaisha, inayeyuka tu hivyo. Mambo yako yatakuwa ya kuyeyuka. Unaweza ukaona hata unapanda, kazi inaendelea vizuri, ukifika mahali kila kitu kinasambaratika, kwa sababu kuna agano iliyofanywa kwenye maisha yako na ufalme wa giza. Kuna huyu mwanadada nilimwombea, alikuwa na hiyo tatizo la kuota akila nyama. Wakati nilipomwombea alianza, alitapika nyama, vitu la nyama nyama, na Mungu akamfungua, na leo hii Anaendelea vizuri. Jambo lingine ni kwamba unapoota ukila nyama, hatari yake ni kwamba unakosa ule uwezo, the ability to grow or to expand. Unakosa ule uwezo wa kukua na kupanuka. Kiroho hautakuwa na uwezo ukapanuka. Kiuchumi hauwezi ukakua na ukapanuka. Hiyo biashara yako haikui na haipanuki. Uko mahali pamoja miaka yote. Unashangaa ni nini? Kumbe ni nyama, uliletewa nyama ya kiuchawi, ukaletewa kwa ndoto, kisha ukala. Sasa inakuzuilia kukua, inakuzuilia kupanuka, inakunyang'anya the ability to grow and to expand. Kwa hiyo hii sio nzuri kabisa. Na jambo lingine la sita, unapoota na nyama, hatari yake ni kwamba utazeeka, utafika umri wa kuwa mtu mzee, lakini hauna chochote. Umezeeka na hauna chochote. Ndio maana leo hii unawakuta kuna leo mababu hawa ni wazee, atakaa akikwambia alikuwa mwanajeshi, alikuwa ni waziri, alikuwa nini, but ukija ukiangalia hana chochote. Alikuwa ni commissioner wa polisi, hana chochote. Anabaki na historia. Mungu akusaidie na anisaidie kwa jina la Yesu, tusije tukafika umri ya uzeeni tukawa hatuna chochote, tunakuwa watu wa kutokea madukani na kuona kijana wa fulani, nisaidie, nisaidie hapo 100 ama 1000, niende nikanunue unga, niende nikanunue sukari, ninunulie wajukuu. No, haipaswi kuwa hivyo. Nafikiria pale ulipo unawaona hawa wazee wapo, ana lugha nzuri, ana historia ya kukueleza vile alikuwa na magari, vile alivyokuwa na mali, vile alivyokuwa na manyumba, lakini leo hana. Yaani kwenye uzee wake hana chochote anachoweza kuonyesha. Ni tatizo na ni laana ya kiuchawi iliyotokana na ndoto ya nyama. Mambo mengine unaweza yaona yanafanyika kwako ndoto kama hii, madhara yake usiyaone leo, lakini unakuja kukabiliana nayo kule mbele ama kwenye uzeeni. Kwa hiyo kataa uzee mbaya kwa jina la Yesu. Narudia, kataa uzee mbaya. Kukula nyama, ninapotamatisha, itafanya maisha yako inakunyima kasi, inaleta ile slow speed. Mahali ulipaswa kwenda haraka unaenda polepole, mwendo wa kinyonga, mwendo wa konokono. Hiyo biashara haisongi, imewekewa kasi ile mwendo wa polepole. Ni hatari. Kukula nyama kwa ndoto itakuletea roho ya madeni. Utajikuta unaingia kwenye madeni ambayo huwezi eleza. Hii ni hatari. Na ya mwisho ni kwamba utapoteza matumaini yako. Unafika mahali unapoteza matumaini, hauna expectation tena, ile imepotea. Kwa hiyo Epiphany ama Epiphany Moses, hiyo ndiyo maana yake. Hiyo mnyama mmoja uliyoona unapewa kule, angalia sana, ni hatari na unahitaji kuomba ukatae. Chukua siku hata mbili, funga, uombe, jitenganishe na maagano ya kiuchawi, kwa sababu ni nyama moja kubwa, kipande kikubwa ambao italeta matatizo makubwa kwa maisha yako, ambao itakupiga ushindwe kuinuka. Na hata wakati mwingine angalia maisha yako yale unapitia ni mazito, yanakulemea. Kwa hiyo nakuombea mtazamaji wangu baraka na neema. Mungu wetu akusaidie. Baba, ninamwombea mtazamaji wangu yeyote anayesumbuliwa na ndoto za kiuchawi, ninavunja katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameota hii ndoto, huyu dada yangu Epiphany Moses, Baba ukamfungue, ninavunja hilo agano kwa jina la Yesu. Na hata yeyote anayenitazama ambaye ameota na ndoto ya nyama, Baba namwombea ukombozi, mbariki pale alipo, kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki. Hadi kipindi kijacho tunapoendelea na mafundisho haya kuhusu ndoto. Unaweza ukashare, unaweza ukasubscribe Elezea wengine kuhusu channel hii. Tunataka tuweze kugrow kwa sababu ninajua wengi wanateseka haswa kwenye eneo la ndoto, lakini wamekosa mtu anaweza kuwatafsiria. Niko hapa kwa sababu yako. Tuma ndoto yako na nikiona tu nitakuja live, nitakutafsiria, sitakufail, sitakulet down. Tumeona ushuhuda wa huyu mwanadada alinitumia ndoto jana, ambao kutoka maeneo ya Kisii, na baada ya kumtafsiria leo amekuja akieleza ya kwamba ni kweli kile nilichomwambia. Aha, anasema, acha nikusomea, anasema thanks pastor, ni ukweli kabisa umeniambia, sijui nifanyeje sababu mimi ninaota ndoto mingi mingi kwa usiku moja, na maana yake sijui. Wakati ninaomba maadui niko nao ni wengi hata kwa biashara niombee sana, hata mandugu zangu wananidharau, niliwalea lakini niombee nipate amani na watoto wangu, nataka nimtolee Mungu aonekane, nipe namba. Unaona, huyu baada ya kumtafsiria kile nilitafsiri jana, amethibitisha ni kweli, mpaka anafika mahali anataka kumtolea Mungu. Namaanisha nini? Mimi nafurahia ninapoona na kuwa msaada kwako. Kwa hiyo Mungu akubariki. Kile unachoweza kufanya ni tangaza channel hii, wacha watu waelewe, wacha wa subscribe, na Mungu wetu atawabariki. Barikiwe sana popote wananitazama wa Tanzania, ninawapenda. Asante kwa sababu mmejitokeza. Ninyi ndio mnakuwa wafuasi wangu, mashabiki wangu, whatever, sijui nitaitaje. Ninawapenda kutoka ndani ya moyo wangu Tanzanians. Mungu awabariki sana na ninawaombea. Kwa hiyo kuwa na wakati mwema, jioni njema, na usisahau hii, Yesu bado yupo. Shalom.